Ambokile, chuma cha Mjerumani, tuko vizuri?
Yeah, nashukuru Mungu niko vizuri sana. Niko vizuri.
Tumetoka kuangalia boli hapo bwana la Young Africans dhidi ya Pamba Jiji. Hebu tuambie kwanza, wewe boli umelionaje? Maanake kipindi cha kwanza kile watu walikuwa kama wanatupa madongo hivi kwa kocha.
Sifa ya shabiki ni kupenda kitu kizuri, lakini sifa ya mchambuzi kunakuwa kuna vitu ambavyo anakuwa anavitazama, na sifa ya mchambuzi pia hapaswi kuwa na kuhalaluka tu ovyo ovyo. Kocha wa Yanga anazungumzwa haya ni kwa sababu, au anakosolewa ni kwa sababu yuko kwenye timu kubwa kuliko timu yoyote nchi hii. Walipata vizuri. Kocha Romain Folz anakosolewa kwa sababu yupo kwenye timu kubwa nchi hii yenye mafanikio kuliko timu yoyote. Unataka kubisha na hilo? Huyu ndo anayefundisha timu ambayo ina mafanikio ya kubeba vikombe hapa Tanzania kuliko timu yoyote. Kwa haya ambayo anayosemwa ni haki yake kusemwa. Lakini ukweli usiopingika mwanzo ni kwamba Young Africans kwa the way ambavyo kocha alianzisha kikosi chake kulikuwa kuna changamoto sawa ya kubadili mwelekeo kama haina mpira, transition. Lakini pia kitu kingine ilikuwa ni changamoto ya coordination. Sawa, kitu kingine ilikuwa ni changamoto ya chemistry, mchezaji na mchezaji, Balla Conte, Lassine Kouma, Celestine Ecua wakaonekana kuwa kila mmoja anacheza kivyake. Why? Kulikuwa kumemisi chemistry, lakini pia walikuwa wanashindwa kuendesha timu the way ambavyo inapaswa kuendeshwa inapokuwa inashambulia au inapokuwa inajilinda. Hiyo ni ukweli, ilikuwa ni changamoto ya kipindi cha kwanza, hilo halipingiki. Walipata vizuri. Kwa hata washabiki, si ndio? Washabiki kuonekana kuwa na mihao ya aina ile ni haki yao kuona kwamba mbona the way ambavyo wanavyoona timu haiwapi kile kitu ambacho wanachokitarajia. Lakini huu ndio maana halisi ya timu kubwa. Umenipata vizuri? Na ndio maana hata ambayo yaliyotokea kwenye michuano ya vilabu bingwa duniani watu hawakumuelewa Xabi Alonso. Kwa nini? Kwanza Xabi umri wake, lakini pia yupo kwenye klabu kubwa zaidi duniani yenye mafanikio, Real Madrid. Unanipata vizuri? Kwa mimi naona ni vitu vya kawaida, lakini second half kocha alipofanya maboresho tukaanza kuona ubunifu wa mchezaji mmoja kwenda mwingine, chemistry na coordination ya timu ambao wanayanga wamezoea, na ndio maana ukaanza kuona watu wakikaanga chips uwanjani. Kwa nini? Walikuwa na enjoy soka mara baada ya kufanya substitution, watu kuona muunganiko wa kitimu. Ndio maana nikasema ni mapema kusema kocha huyu hana mbinu. Wewe unasema kocha hana mbinu, lini umefundisha timu? Tuwe na akiba ya maneno. Akianza kuwashona watu hapa goli za kutosha utasemaje? Unanipata vizuri? Yes. Ndio maana nikasema ni heri uwe na akiba ya maneno, kwa sababu moja kati ya kitu cha msingi zaidi timu kupata matokeo ya ushindi. Young Africans wameyapata kupitia Kishamba Media rasmi. Ligi Kuu Soka Tanzania Bara leo ndio imeanza. Huo ndio uhalisia.
Bwana, kipindi cha kwanza labda tuseme Young Africans walikuwa wamefanya makosa kama hayo, ulisema kimuunganiko, mchezaji mmoja mmoja, pengine Pamba Jiji wao walifeli wapi kuyatumia hayo makosa?
Of course Pamba ambacho walifeli ni katika kuweza kuwafungua Yanga. Yanga hawakuwa na muunganiko mzuri kipindi cha kwanza kulingana na mabadiliko ambayo kocha alianza nayo kwa siku ya leo, lakini quality ya Pamba ndiyo ambayo ilishindwa kuifungua ngome ya Young Africans na kuweza kutumia makosa ambayo Yanga walikuwa nayo. Walipata vizuri. Kwa ambacho kimeamuliwa leo hii, Young Africans imeshinda kwa ubora. Walipata nachosema?
Hiyo unazungumzia ubora wa timu ama ubora wa mchezaji mmoja mmoja?
Fahari, ubora wa timu, kwa sababu hata ambao wameanza kipindi cha kwanza ni wachezaji wa Yanga, si ndio? Kwenye timu hamwezi wote mkawa bora kama Pacome Zouzoua, lazima mtatofautiana, lakini katika utofauti huo isiwe kuachana gepu kubwa. Wanaipata vizuri. Kwa hiki ambacho amekifanya leo hii Young Africans, Young Africans rasmi imeanza ligi kuu na rasmi ndio ligi imeanza hapa. Yaani wewe ukasema unajisifia hapo kileleni wakati bingwa mtetezi hajacheza. Haya ni mambo ya kiuni. Kwa Young Africans leo ndio imetambulisha rasmi ligi kuu soka Tanzania bara imekwenda kuanza.
Kwa uchache watu ni kama washaanza kumsahau hivi Aziz Ki pale nafasi ya Doumbia.
Yeah. Of course Doumbia anapaswa kuwa kielelezo katika akademi za soka za Tanzania. Hao wachezaji wanaocheza katika nafasi yake wanapaswa kuwa na ubora wa aina yake.
Sifa ya kiungo namba 8 sio kukaa na mali, kanzu, dalizi, tobo, ni mambo ya kishamba. Walipata vizuri. Sifa ya kiungo namba 10 sio kanzu, dalizi, tobo. No, una create vipi chance? Unaifanyaje timu icheze kwa ubora? Ndio Mohamed Doumbia. Hii ni fahari kubwa ambayo tuko nayo katika ligi yetu. Umenipata vizuri? Sasa mimi nachoweza kusema ni kwamba Mohamed Doumbia anapaswa kuwa ni mfano pia, ukimuondoa kabali yao Pacome Zouzoua, ambaye huyo anapendwa na kila mwanamichezo. Mwanamichezo ambaye ampendi Pacome Zouzoua rasmi akacheze kikoba, kukopa na kurejesha. Ni muhuni katika huu mpira wa Tanzania. Yes.
Umemtaja hapa Pacome Zouzoua, lakini pia man of the match leo ni Max Nzengeli. Pengine amestahili kwenye kile alichokifanya Max Nzengeli
Of course, kwangu mimi inawezekana kwamba kamati husika imeangalia pengine kwa sababu amefunga goli hivyo, lakini binafsi nilitamani kuona kwamba I say, mimi kwangu bado napata ukakasi mkubwa sana.
kumchagua man of the match
Yes, man of the match kwa siku ya leo.
kati ya nani na nani?
Bado Maxi licha kwa amekuwa man of the match, lakini ndiye mmoja kati ya wachezaji ambaye amewakwaza wanayanga. Huo ndio ukweli. Sehemu ya kuachia na kaa na mali. Shambulizi nyingi zinafia kwake. Anapaswa kubadilika Maxi Mpia Nzengeli. Kwenye ukweli nitakwambia ukweli, ni moja kati ya wachezaji wazuri sana, lakini kuna kitu ambacho anapaswa kukirekebisha. Ni mbaya sana mashambulizi yanapofia kwako. Niliwahi kuongea na Mudathiri Yahya Zanzibar, nikamwambia Mudathiri Yahya, hii Simba ambayo mmeifunga goli 2-0, wewe ndio umesababisha hii Simba kupitia wewe ilikuwa inakufa mkoba, ila mashambulizi yote yalikuwa yanafia kwako. Wanipata vizuri? Sasa nisikilize. Kwa the way ambavyo ninavyoona kikosi ambacho kimeingia second half cha Young Africans, mabadiliko yale, kocha anza kuangalia kwamba anadokua mmoja baada ya mwingine, dakika 60 70 ndio anza kuingia. Amini ninachokwambia, hawa ambao wamemaliza dakika 90 hawa. Yaani leo kwa Bakari Nondo Mwamnyeto unamtia Job, unamtia nani pale? Ibra Baka, si ndio? Lakini mtu kama kwa bwana mdogo nani ule ambaye ametoka Singida, aliyefunga goli kwenye mechi kule Angola, unakuja kuona ana vitu, lakini kuna vitu vingine vya kimsingi ambavyo ana miss.
Amtoka Singida huyu nani?
Sasa alipoingia Pacome Zouzoua, una Mohamed Doumbia, Mudathiri, hawa ambao wameingia kipindi cha pili, akisema sasa anaanza kukipruni kikosi chake, hiki ndio kio cha kwanza. Sawa, anacho kikosi chake, lakini kwa mimi ninavyoona hiki ndio kio kikosi chake. Tatafuta hapa Benjamin Mkapa. Simba hajautaka uwanja huu kwa bahati mbaya. Unaelewa vizuri? Hawajautaka uwanja huu kwa bahati mbaya. Wana jambo lao. Kwa sababu Young Africans hii kama itaendelea na mwendelezo huu, patakuwa pagumu sana hapa. Yaani kuchomoka na ushindi mbele ya Young Africans palikuwa ni pagumu. Ndio maana nikaa nimwambia watu mechi ya Simba na Fountain Gate ni mechi kibudu ile. Ni mechi kibudu kwa sababu michongo mingi ishafanyika nje ya uwanja huko. Na hii ni mara ya pili uhuni unafanyika. Haiwezekani.
Ikitokea ndivyo sivyo,
Ndivyo sivyo kwamba yani Fountain Gate ifunge Simba hapa.
hata sare tu.
Na huku mchongo ushatengenezwa wachezaji hapo 13 tu. Haiwezekani. Wachezaji hapo kwa hapo wameenea. Simba ilishinda. Watu mpaka kana wanajiweka wao wenyewe. Unakumbuka hiyo mechi kwa Raha Stadium? Unaelewa? Kwa hiyo ulikuwa ni mchongo wa huyu mtu ambaye hajaongezewa mkataba TFF pale. Ni mambo ya kiuni, haiwezekani. Walipata vizuri? Haiwezekani timu ishinde kwa ubora wake. Kila mmoja ameona Young Africans imeanza kipindi cha kwanza. Kuna baadhi ya watu wakasema hapa vipi? Lakini watu wakaweka mkeka wameshinda goli 3 na pointi 3. Kuna mwana Yanga ambaye anasikitika. Kwa nini? Yanga imeshinda kwa quality yake. Umenipata vizuri? Utatoa utoe imetembea hapa, watu wameachia goli 3 kibindoni na goli 3 wameondoka zao. Hao Evic Town.
Sawa, tumalize. Inaonekana Young Africans ikikosa washambuliaji wake wale mahiri wale kina Clement Mzize, kama ni kugumu sana kule mbele kule kwa namba 9 zinazoanza hizi.
Sasa sijajua ugumu wa aina gani kwa sababu timu inapata matokeo chanya.
Kuweka mpira kambani kwenye nafasi za kina Clement Mzize, kina Prince Dube wale ni ngumu sana inakuwa.
Katika mpira wa kisasa kwa leo hii anaweza kafunga beki, anaweza kafunga winga, anaweza kafunga kiungo. Tusikalili. Dunia ya leo hakuna striker ambaye anamzidi Ronaldo magoli, nitajie. Dunia ya leo hakuna striker ambaye anamzidi Lionel Messi magoli, nitajie. Wanipata vizuri? Young Africans ilicheza bila striker, si ndio? Young Africans walicheza bila striker halisi, si ndio? Ukiondoa msimu wa Fiston Kalala Mayele, msimu ambao wamecheza bila striker halisi namba 9, wamefunga magoli mengi kuliko msimu wa Mayele. Uongo kweli?
Ah, uongo kweli? Aziz amefunga magoli mengi kuliko Mayele. Uongo kweli? Ndio maana nakwambia katika mpira wa kisasa, kwa hivi sasa kila mchezaji ambaye anafunga, kila mchezaji anafunga. Umenipata vizuri? Kwa hiyo watu wasikariri kwamba hapa fulani paka awepo. Of course ni jambo zuri kuwa na striker. Sawa, lakini sio kama atafunga yeye mwanzo mwenga, hapana. Ikitokea chance must score. Yeah.
Kwa hichi kilichotokea leo ujumbe umefika.
Young Africans ndio wamefungua ligi kuu soka Tanzania bara. Narudia tena, huo ndio uhalisia. Kesho hamna mechi hapa. Kesho hakuna mechi.
Kwa hiyo hutokuja.
Ah, naweza nikaja, itategemea na ratiba ya kazini kwangu. Umenipata vizuri? Nimepata gepo nimefika. Unaelewa? Lakini itategemea na gepo langu. Sheke. Yaani wewe kila msimu wacheza watu pungufu, haiwezekani. Haiwezekani, yani mambo ya kishamba. Mimi nalaani vikali mno, haiwezekani.
Bwana, tukutane kesho.